Naam, karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Msaidizi wetu kwa lugha ya ishara ni Brian Moraro.
Na mpenzi mtazamaji, karibu sana, na tunapoanza taarifa zetu ni kwamba kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameunga mkono mfumo wa ugavi wa pesa kulingana na idadi ya watu kuambatana na azimio la mkutano wa Limuru 3.
Akipokea nakala ya maazimio kutoka kwa viongozi wa chama cha Jubilee, Raila alisema mfumo huo utahakikisha kuna usawa katika ugavi wa rasilimali za kitaifa.
Maelezo zaidi, mpenzi mtazamaji, ni katika taarifa yetu ambayo imeandaliwa na ripota wetu Giverson Maina.
Mfumo tata wa ugavi wa rasilimali kulingana na idadi ya watu iliyoidhinishwa kwenye mkutano wa Limuru 3 mwezi jana ulipigwa jeki leo baada ya kuungwa mkono na kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga.
One man, one vote, one shilling. I agree totally with this. I mean, I'm not a never populist. I always talk with my mind openly. I know that it may not be very popular in some quarters, but let us have this conversation.
Kiongozi huyo upinzani alisema tofauti na mfumo wa sasa unaobagua maeneo mengine katika ugavi wa misaada ya masomo, mfumo huo unaopendekezwa utahakikisha usawa katika ugavi wa rasilimali za kitaifa kwa maeneo yote.
It cannot be right that some children should get more money as bursary than other children in other parts of the country. And I think this is a conversation which, if we have it openly, in a open dialogue, we'll be able to convince majority of our people that this is the right way to go.
Wakitetea mfumo huo, viongozi wa chama cha Jubilee wakiongozwa na katibu mkuu Jeremiah Kioni walisema mfumo huo utahakikisha maeneo yenye idadi kubwa ya watu yanapata mgao unaofaa.
It is not for us to take from somebody so that it comes to us. No. It is for us to ask from the national government that which they are holding on to and refusing to let come to the people. Wale ambao wanapata waendelee kupata yao, lakini sisi pia tupatiwe na national government.
One person, one shilling, one vote. The answer to it is to implement devolution fully and to fund devolution fully.
Hata hivyo, mfumo huo umekosolewa na wanasiasa kutoka mirengo mbalimbali wakidai utabagua maeneo yenye idadi ndogo ya watu. Giverson Maina, Darubini.